Nakuuliza Mkongomani, usinitolee macho. Umeamua kunitafunia mke wangu? We nawe umekuwa kama mzee Zumbe, Zumbe mweupe from Congo DRC.
Hapo sasa mzee wangu utakuwa unanikosea sana peti mie ya Kongo Goma DRC. Unavyoniona mweupe ndivyo roho yangu ilivyokuwa nyeupe. Mie siwezi tafunia wewe sheria yako hata siku moya. Mie nilikuwa na nia nzuri tu ya kusaidia kumatatizo alokuwa nayo, na ndo taratibu zangu, nashika matatizo ya kila mmoya, bamutu bote babuza, nasaidia
Hakuna. Halafu mie sio mgeni wa hayo mambo, nishapitaga huko. Mzee Zumbe alipita hizo hizo njia za kumtaka mke wangu, nikamzuia hilo swala likapita. Na wewe pia wajifanya waja kumsaidia. Hakuna mwanamume anayeweza kumsaidia mwanaume mwenzio bure tu. Hivyo vya mdonyole mie sivitaki. Mkongomani, na kuomba chonde chonde, yeyuka ondoka. Ko? Sasa Bakari mme wangu, hizi bili za hapa hospitali atalipa nani? Eh? Nakuuliza atalipa nani? Mi hapa sina hata gwala mfukoni. Yaani hapa nimeona kama nimeokota ngekewa, nimeokota dodo la kutusaidia matatizo yetu haya. Mimi nimekuja hapa sina hata hela. Yaani kama ndo hivyo Mkongomani akaondoka hapa, basi itabidi ubaki tu hapa odini. Maana hatuna hela za kulipa za kukutoa hapa ndani. Na ukikaa hapa ukiendelea kukaa bili nazidi tu. Eti si ndio daktari? Ndio, huwa tunakata pesa ya accommodation pia. Kwa hiyo kama mgonjwa ataendelea kubaki odini, maana yake ni kwamba bili yake pia itaongezeka. Ni kama kiasi fulani vya kizidi 60,000, kati ya 50,000 au 60,000 kwa kila siku. Kwa hiyo kama ataendelea kubaki hapa, mtegemee kwamba bili itapanda pia. Haya, umeyasikia maelekezo hayo kutoka kwa daktari mme wangu?
Nasikia.
Sasa chaguo ni lako. Mkongomani atusaidie hapa tutoke leo au tuendelee kubaki mabili yajae yaongezeke tushindwe kulipa kabisa. Maana hiyo hata hiyo 150,000 tuliotajiwa leo sidhani kama tuna uwezo wa kuilipa hiyo. Lakini mayo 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 mayo, kwa nini umeamua kunisaliti mke wangu? Mimi sijakusaliti mme wangu. Eti Mkongo umeniomba chochote mimi?
hata kusiku moya.
Nia yake ni kutusaidia tu mkaka wa watu. Na ilikuwa ni ghafla barabarani humo tumekutana, alitaka nigonge na gari lake. Ghafla mimi nikaruka kwenye msingi, ndo akasimamisha gari akasema, vipi mama, mbona kama unaonekana una stress? Nikamwambia ndiyo, mimi mwenzako na mashida machangamoto chungu mzima. Ndo akaamua kunisaidia mkaka wa watu, wala hajataka mbungo wala nini.
Alafu kitu ingine, baba yangu Bakari Kiboya, mie sio mtu mubaya wala sina bad reputation. Mie ni mtu mzuri, watu najulikana kwa jina la Le Guitariste Patroni. Ni maarufu kijana mmoya mwenye pesa mingi ambayo husaidia bamutu baina tofauti tofauti. Mmeamua kusaidia familia yako, si kwa ubaya.
Anantia katika majaribu huyo. Halafu baada ya huo msaada Mkongomani itakuwa vipi? Lakini mme wangu, mbona unakuwa na maswali mengi hivyo? Mtu anataka kutusaidia jamani, ndo anahojiwa hivyo kama mhalifu. Huyu sio mhalifu baba yangu, huyu ni mtu mwema ambaye anataka kutoa msaada kwetu. Tumpokee kwa mikono miwili. Mimi ingekuwa ni lijitu ambalo lina tabia mbaya ningeshalitupa huko huko barabarani, lakini nimeona kijana ni mwelevu, ana heshima, anajali, hana shida huyo. Na msaada babangu haukataliwi. Kama mtu kaamua kuwasaidia, ni heri kupokea na kusema shukurani. Daktari, wewe ni heri ungekaa kimya tu, kwa sababu hujui kinachoendelea. Niliyoyapitia mie ni mengi, naijua hii misaada si mara moja. Wewe hujawa na matatizo na changamoto za kutaka kusaidiwa na watu. Watu husaidia kwa vipengele. Mie nimetoka kwa Zumbe. Haya, msaada wa Zumbe nao ningeuchukua. Ila huyu sio kama Zumbe mme wangu. Huyu ni kijana, huyu kijana wa watu huyu. Halafu hana shida kabisa, yani anaonekana ni mweupe kama alivyokuwa mweupe, ndio hivyo hivyo na roho yake ilivyokuwa nyeupe. Njiwa huyo, njiwa mweupe. Naona mweupe huyo. Na unavozidi kumsifia hivyo mke wangu ndo unazidi kuntia wasiwasi. Unanipa wasiwasi mwenzio. Huyu mweupe huyu kijana njiwa huyo. Sasa Mkongomani, jibu langu mie nalitaka. Kwa nini wataka kuisaidia familia yangu? Lengo lako ni lipi hasa?
Sina lengo mubaya na sina kusema kwamba kuna kitu nataka kutoka kwako. Hakuna. Lengo langu mie ni kusaidia, kwa roho yangu imetaka kukusaidia, na brandi yangu ni kubwa. Jina langu Le Guitariste Patroni, Ni jina la kitajiri la kibilionea. Natoka katika royal family. Kwa hiyo naweza saidia bila wasiwasi, bila kutaka yoyote, hakuna kurudisha. Nimesema nitasaidia hii bili, nitalipa, halafu nitawapa na pesa kidogo ya kusaidia mambo yenu mengine.
Daktari, si umesikia mwenyewe, wewe utakuwa shahidi. Kasema atasaidia familia yangu pasipo kutaka kitu chochote kile. Sasa siku ukisikia wai baya, tayari ujue nishatenganisha mtu kichwa na kiwiliwili. Mimi niko tayari asaidia, alipe hiyo bili, afu kama atasaidia vingine sawa, lakini masharti ya kunisaidia familia yangu mie kutotaka chochote kile. Mke wangu mie sitaki. Babangu Mkongomani.
Usimuite hivyo.
Kumradhi eti babangu Mkongomani. Basi lipa hizo bili za watu hapa tuondoke. Maana kashakubali huyu sasa hivi hapa atabadilisha mawazo. Lipa haraka tuondoke.
Medecin, nipe hiyo numero de pay, nilipe hiyo pesa 150,000 eti eh?
Rebeka. Ndiyo.
Nitalipa 200,000 halafu nyingine 50,000 utakwenda kutumia kusupu, okay?
Asante.
Yeah.
Jamani, asante babangu. Namba ni 19 20.
Chiko, mapenzi yanauma sana, asikwambie mtu. Mapenzi yanauma, hususan mtu ambaye unampenda, yeye hajali chochote kile. Unatumia hadi udhaifu wao wa umaskini kuwasaidia wao ili mradi tu akuone we mtu mzuri, akupende, lakini bado inashindikana. Sasa mie nataka nifanye kitu kimoja. Nataka yule bwana yule alomuoa yule mwanamke nayemtaka mie Bimlole, yule bwana tumteke, atekwe yule.
Lakini Zumbe, wewe umejuaje kwamba sisi ni watekaji wakati hapa mtaani watu wengi wanajua kwamba sisi ni constructors, ni mainjinia? Wewe umejuaje?
Mko Chiko, mi mwenyewe nilitaka niulize swali hilo hilo kwamba huyu bwana kajuaje, kwa sababu sisi tuna kweli ni watekaji, lakini hilo swala tunalifanya kwa siri sana.
Chiko, mie ni bilionea, tajiri mkubwa sana hapa jijini. Siwezi kushindwa kujua vitu kama hivi vya ndani ndani. Lazima mvijue tu. Nimepeleleza kwa kutumia pesa, nikaambiwa kwamba jumba fulani lina watekaji, watu ambao unaweza kuwatumia katika kazi zako za kiharamia. Sasa mie nataka mnisaidie hilo swala bana, kwa pesa yoyote ile mnayoitaka.
Alafu tukimteka kinachofuata ni kipi? Maana sisi taratibu zetu hapa tukiteka mtu ndo moja kwa moja huyo jara jalalu. Hatuwezi kurudisha tena mtu kwenye ulimwengu wa dunia kwa sababu atakwenda kuzitoa asili zetu. Kwa hiyo tukimteka huyo ujue tayari ndio moja kwa moja jara jalalu, tunamkatakata vipande vipande, tunamchemsha supu.
Hilo ni nyie tu bwana Chiko, mimi wala sina wasiwasi. Mkitaka kumsambadula msambadule, mmalize. Ninachokitaka yule bwana apotee moja kwa moja, asirudi ulimwenguni. Yule bwana ndo ananzibia riziki yangu, Bakari Kiboga. Sitaki kumuona tena katika ulimwengu wa dunia. Ni nyie tu, niambieni mwataka shilingi ngapi, ni wapi sasa hivi hapa.
Kwa sababu mtu mwenyewe legelege yule, huo mchongo tunaofanya kwa milioni 5 tu mzee Zumbe.
Ah, limeoza hilo. Nitaongezea na 800,000 ya maji ya kunywa.
Huyo anaingia mkuu kihelehele kafula ufuzi wa punda wivi kambwi.
Darasa la saba eh?
Hey.
Mbona kuna harufu mbaya sana humu darasani? Shida nini? Hamjafanya usafi humu?
Mbona tumefanya jamani?
Tumefanya teacher. Sasa hiyo harufu inatoka wapi? Sijui harufu ya nyanya hiyo. Anyway, kwa sababu nyie ndio mtaketi darasani, hakuna shida. Kama mnaweza kuvumilia, no problem. Sasa hii ndio ile siku rasmi ambayo mnaenda kufanya mtihani wa mwisho. Kuwa makini kwenye mtihani, usimuogope msimamizi, fanya maswali bila kukurupuka, fanyeni vizuri, tunataka matokeo mazuri ili yaendeleze kutangaza shule yangu. Sawa?
Sawa mwalimu.
Sawa mwalimu. Kuweni makini. Alafu kingine, najua walinzi na wasimamizi wa mtihani hawawajui wale vijana ambao ni wafukuza shule wale, Shemtoi na Kitundu. Kwa hiyo nyie ndio mtakuwa walinzi. Hakikisheni wale vijana wakiingia tu darasani hapa mnatoa taarifa mapema. Sitaki wale waonekane hapa shule wala kufanya mtihani. Sawa?
Kitundu si huyu hapa mwalimu.
Kitundu huyu hapa mwalimu.
Mnasemaje?
Kitundu huyu hapa.
Yuko wapi Kitundu?
Hamuoni eti.
Mwalimu anafanya makusudi. Mtu kakaa dawati la mbele kabisa eti amuoni. Si huyo hapa Kitundu? Darasa, naona tayari utani umeshaanza kuwa mwingi sana darasani. Mnanitania, mnaona kama mimi babu yenu eh? Simuoni huyo Kitundu mimi.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup.
Ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.